Uwekewe mikono. Maombi ingine inahitajika tuwe kwamba utende.
Viongozi wengi wa kisiasa wanakabiliwa na changamoto za ushirikiano ambapo baadhi wanashindwa kufikia makubaliano kuhusu miradi ya maendeleo inayohitajika na mahitaji ya jamii na pia mustakabali wa mirengo ya kisiasa. Kulingana na mwakilishi wadi wa Maraka katika eneo bunge la Webuye Mashariki, Al Machani Mutoka, hali hiyo inasababisha chuki na mauaji miongoni mwa viongozi hao katika maeneo wanayoongoza. Aidha, Mutoka amestaja hatua za haraka zinazohitajika ili kuimarisha umoja kati ya viongozi hao kwa manufaa ya maslahi ya wananchi.
Najua huyu Mheshimiwa Martin hatukupita kwa chama moja. Mimi pia na mbunge hapa lazima tushirikiane ndio maendeleo ikuje. Area ambayo mnaona waheshimiwa wanapigana na MCA, wanaua watu, wananyongana, hakuna maendeleo inaenda. So mimi nilisema mpaka nifanye na mbunge tushirikiane ili watu wa Maraka wapate maendeleo sawa na Ndivisi, wapate maendeleo sawa na Miu, wapate maendeleo sawa na sehemu zingine. Ikifika wakati wa kura amefanya kazi vizuri, tutarudi kwenu tuwaambie tafadhali wacha aendelee.
Ni usemi ambao umeungwa mkono na askofu wa kanisa la Glorious Kingdom Ministries, Cornelius Obwogi.
Biblia inavyosema katika Methali 29:18 inasema, pasipo maono nchi huanguka, lakini kwa wingi wa maono nchi yetu inakombolewa. Wakati King Saul alipokuwa anaongoza, aliongoza akiwa kando na nabii Samuel. Kwa hivyo viongozi wetu, mnapokuwa mahali hapa, tunaona ya kwamba mumekuja kulingana na neno la Mungu, ya kwamba peke yenu hamtaweza, lakini pamoja na Mungu munaweza. Na hawa watu mnayewaona mahali hapa, hawa ndio watu Mungu amewapea, na vile amewapea, mtahakikisha ya kwamba nanyi pia mtawasapoti neno la Mungu likaweze kuenda mbele. Amani ikikosa Kenya, na hata na maabudu haitapatikana. Lakini amani ikipatikana, na pasi nyumba ya Mungu kuna maabudu yatapatikana.
Nikiripotia runinga ya Tandao, mimi ni Alex Wekesa.